Wewe wanakusikia kila siku. Busara ni kwamba uwakaribishe wageni wazungumze. Mimi tutazungumza mbele ya safari, lakini kikubwa ni kwamba msikiti huu watu wanaoswali wengi ni watu wenye shughuli zao za kujitafutia riziki. Unapowapotezea muda mwingi, kimsingi unaiharibu heshima waliokupa. Mbele yenu tunao mashehe wanne. Tunaye shehe kiongozi Sheikh Twaha Suleiman Bane ambaye yuko mbele yangu, atasimama hivi karibuni. Tunaye mnadhimu wa taasisi iliyomleta Sheikh Juma Kijemba, lakini tunaye kiongozi wa msafara ambao huwa anaongoza mahujaji wanapokwenda Maka, Sheikh Yusuf Machelenga. Yuko mwanasheria anayeshirikiana na Sheikh Yusuf Machelenga, Sheikh Hussein, ambaye na leo vile vile amechukua jukumu lingine, pamoja na kuwa na digrii ya sheria, lakini vile vile ni dereva wa msafara. Lakini vile vile tunaye ndugu yetu Saimu Gwao. Ndugu Gwao yupo kwenye ulimwengu wa sasa wa taaluma ya habari na mawasiliano. Blogs nyingi tunazoziona, hiyo ndo kazi yake. Bila kupoteza muda, Sheikh Twaha Suleiman Bane, huyu jamani ni shekhe wa siku nyingi, shekhe mwenye elimu ya juu sana, ni msomi mwenye digrii yake. Wa mashehe wengi tunaowajua ni wanafunzi wake. Kwa heshima na taadhima nasema pale tafadhali mashkura. Karibu sana Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina wa nabiyyina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niungane na Mwalimu Nanchambe kwa kuwashukuruni nyinyi baada ya Allah tabaraka wa taala kwa kuruhusu muda wenu ambao ni sehemu ya maisha yenu ili kutusikiliza. Sisi tumekuja katika da'wa na hasa tumejikita katika eneo la kukumbusha na kuhamasisha juu ya ibada ya hija. Kwenye hili nitazungumzia vijinukta viwili: utukufu wa hii nyumba ya Mwenyezi Mungu na uwajibu wa kwenda kufanya hija. Utukufu wa nyumba ya Mwenyezi Mungu Al-Kaaba au Baitullahi Al-Haram na uwajibu wa kwenda kuhiji. Tukishajua utukufu huu na kushajua dhima hii, kila mmoja wetu atabaki kati yake yeye na nafsi yake kujua kwamba ana deni au dhima ya kiasi gani mbele ya Mwenyezi Mungu, au kama amefanya makusudi basi amepoteza fadhila za kiwango gani. Ndugu zangu katika imani, hii miji katika dunia yote yenye hadhi, hadhi ya miji hiyo imepata kutokana na watu wahusika. Wanakaa wanaamua tu kwamba kuanzia leo, tarehe ya leo, mji wa Mtwara mathalan utaitwa jiji. Kuanzia leo, tarehe ya leo, pengine mji wa Masasi utaitwa kadhaa. Huwa ni maamuzi ya wanadamu kuipa hadhi miji, lakini mji pekee duniani uliopewa hadhi na Allah tabaraka wa taala ni Makka al-Mukarrama peke yake. Ule mji ni peke yake katika kupewa hadhi, lakini peke yake katika michoro, peke yake katika kuombewa. Nabii Allah Ibrahim alayhi salam kwa mara ya kwanza aliombea eneo lile uwe mji wenye amani. Qur'ani inatunukulia ikisema, Ibrahimu alisema rabbi ja'al hadha baladan amina, E Mola mlezi, na kuomba jalia maeneo haya hapa pawe ni mji wenye amani. Baki kwenye neno amani. Lakini pia baada ya kuwa mji, Allah amemjibu kama alivyokusudia, akaja tena akaomba kwa mara ya pili, rabbi ja'al hadha albalada Amina. E Mwenyezi Mungu, nakuomba jaalia mji huu ambao niliomba mahali hapa pawe mji na ukajalia kuwa ni mji, na kuomba jaalia mji huu uwe wenye amani. Na ndio maana utakuta kwenye ile aya ya Hija Allah anasema waman dakhalahu kana aminan, na atakayeingia mji huu anakuwa yuko kwenye amani. Kwa hivyo hizi ni sifa pekee, sifa pambanuzi ambazo Allah tabaraka wa taala ameupa mji wa Makka. Lakini miongoni mwa sifa pambanuzi, Allah amejalia Makka kuwa ndio mahala moja ya mahala ambapo wahai kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umeanza kuteremka pale Makka. Lakini pia amejalia Makka kuwa ndiyo chimbuko la mahala pa yeye kupewa ujumbe huu, yani Uislamu. Tunasema Qur'ani imeanza kushuka Makka, lakini hata utume ameainishwa na kupewa jukumu akiwa Makka. Isitoshe, utukufu wa Makka unaendelea kuwa Allah amejalia kuwa Waislamu wanaomkubali Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, popote pale walipo wakiswali waelekee kwenye Al-Kaaba iliyopo Makka. Kwa hivyo sifa nyingine ni kwamba popote tulipo duniani tunaposwali, sasa hivi tumeswali, vipimo vitapatia vitakosea, lakini target yetu ni kuwa wa haithuma kuntum, na popole pale popote mwapo, fawallu wujuhakum shatra, popote mtapokuwa. Na hakuna nyumba nyingine ambayo Allah amepanga ielekewe katika ibada ya sala isipokuwa ni hii Al-Kaaba. Lakini miongoni mwa sifa za kipekee ni nyumba pekee ambayo huruhusiwi Muislamu unapojisaidia, iwe haja kubwa haja ndogo, kuelekea upande huo. Lakini pia ni nyumba pekee si adabu hata mate kutema kuelekea upande wa kibla. Lakini pia wanasema kama ilivyokuja katika athar, kama ilivyokuja Al-Mu'jam Al-Kabir na vinginevyo, ni kwamba hata kukaa hizi majlis, watu wanapokaa wakiwa wameelekea upande wa kibla, wanakuwa wameelekea upande ambao umekamilika zaidi kuliko pengine popote. Kwa jumla hii ndiyo Al-Kaaba. Lakini pia hata sala tumeswali hapa ili tufikie, tumeswali swala ya dhuhuri hivi sasa, ili tuifikie adhuhuri aliyoswali mtu kwa nia njema pale Makka, inabidi tuswali 100,000. Adhuhuri, yani kila swala pale moja humu pembeni uswali 100,000 ndio ufikie anachofikia yule wa pale. Lakini zaidi ya hayo ni mahala pekee ambapo ni marufuku hata mazingira yake ukayaharibu, aidha kwa kung'oa mimea ya asili, labda iwe kero kama vile majani, miba na kadhalika na kadhalika. Lakini ni mahala pekee hata shughuli za uwindaji, kuwa haras wanyama na vinginevyo, pale ni marufuku. Mji huu ambao unamiza hizi, yani sifa pambanuzi, mji huu ambao Mwenyezi Mungu ameupamba kwa namna tofauti tofauti, anamwamuru Ibrahim alayhi salam kwamba ajenge hiyo nyumba, na baada ya kuijenga anamwamrisha awatangazie watu waje hapa, waadhim fi nnasi bilhaji, watangazie watu waje kuhiji hapa katika nyumba hii ambayo ina mambo kadhaa yakiwemo ambayo tumeyagusagusa kwa haraka na kuchunga muda wenu wa kwenda tafuta riziki za halali. Sasa hii nyumba baada ya kukamilika imetakiwa itangazwe, na ni moja ya dawa zetu kuwatangazia Waislamu ambao wana sifa na wana uwezo waweze kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu. Ibrahim alayhi salam ametumwa kufanya hivyo, na mtume ambaye bora wa wote Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameifanya kazi hiyo aliposema, enyi watu, hakika Allah amefaradhisha kwenu hija, fahujju, basi nendeni mkahiji. Allah anataja hapa, anasema inna awwala baitin wudhi'a linnasi lalladhi bibakkata mubaraka, hakika nyumba ya kwanza kabisa Iliyojengwa kwa ajili ya watu kufanya ibada, wamtakase Mwenyezi Mungu, waondoe ushirikina, wapambane na dhulma na uonevu na kila aina ya mabaya. Lalladhi bibakkata mubaraka, ni ile ambayo iko Makka iliyobarikiwa. Na hii ni sifa pekee kuwa nyumba anaithibitisha Mwenyezi Mungu kuwa imebarikiwa. Ndani yake mna nini? Fihi ayatun bayinat, mna aya, mna alama, mna dalili, vielelezo vya kumjua Mwenyezi Mungu na utukufu wake na mapenzi yake na huruma yake, ikiwemo makamu Ibrahim. Waman dakhalahu kana aminan, na yeyote atakayeingia nyumba hii kwa nia njema ya kuitikia wito wa Mwenyezi Mungu kutekeleza ibada ya hija, anakuwa yumo katika amani. Hapa akasema walillahi ala nnasi hiju albaiti, na Allah subhanahu wa ta'ala anao wajibu amewaelekezea watu wenye imani za kweli ni kuhiji katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu, man istataa ilaihi sabila, anayeweza njia za kuifikia. Kwenye hili la njia tumebaini kwa uzoefu, lakini pia tumebaini kwa uhalisia wa mambo, tuna wengi mno wanaoweza, lakini wamejiunga na kundi la wasiokuwa na uwezo, imma kwa kutojua kiwango cha uwezo unaokusudiwa hapa, au kwa kudhania tu kwamba wao hawana uwezo. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefafanua aya hii iliposhuka na akawafikishia umma, amesema ala, ehe, tambueni, zindukeni, innaha zadu warahila, uwezo wenyewe ni kumiliki masrufu haya ya kawaida, sio ukienda kule lazima ule biliani, ni mlo wa kawaida ambao unaumudu na kuweza kumudu gharama za nauli kulingana na umbali wa unakotoka na namna ya vyombo vya usafiri vilivyopo katika mazingira yako. Anayemudu hivi hata kama hana kibanda, pengine ana uwezo tu wa kupanga chumba kimoja, anamudu kodi, hadaiwi, havishikwi vitanda vyake wala visturi vyake, tayari huyo kama ana ziada uwezo anao. Lakini pia kuna uwezo mwingine unajificha mpaka upate mtu mwenye khibra na uwezo akufichulie, kama yule ombaomba aliyowahi kuomba mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumbe maskini ana rasilimali, alimwambia hivi, wewe huna kitu mpaka unaomba? Akataja alivyonavyo, akamwambia leti, tayari wewe una msingi wa kutosha. Akavinadi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kitu kile kikanadiwa, kikanunuliwa, pesa akazigawa sehemu mbili, nusu ya pesa akamwambia hii kanunue chakula upeleke nyumbani, na hii kanunue shoka uje hapa nikuandalie, utaingia vichakani kukata miti iliyokishanyauka, tokea hapo utauza kuni. Kweli wanatarikhi wanasema mtu huyu baada ya muda si mrefu alikuwa mchangiaji katika pato la kuinua jamii badala ya kuwa ombaomba. Kwa hivyo kuna wakati mwingine mtu unaweza kuwa uwezo unao, lakini unadhania tu kuwa huna, hujapata maelekezo. Miongoni mwa watu ambao wana uwezo ni watu ambao wafanya biashara wakubwa na wadogo, lakini pia waajiriwa. Kanuni na taratibu za nchi zetu kwa maslahi wanayoona viongozi ulatul umur, na kanuni za sheria zinasema afalu arrai, vitendo vya rai, wakati mwingine anataja malik, kiongozi, manutum bil maslaha, vitendo vya kiongozi wa nchi mara nyingi sheria inaviangalia, huyu anajali maslahi ya watu, mpaka pale itapotudhihirikia kwamba si mwema, hapo ndio tunaanza kufikiria vingine. Sasa miongoni mwa hayo taratibu za nchi, waajiriwa kwenye mashirika ya umma na kwingineko, hata sekta binafsi, wanajua huyu Twaha huyu tabia yake mpenzi wa samaki na nini, anaweza kula kula ovyo. Halafu muda wa kustaafu ukimalizika, maanake kustaafu sio lazima kuendana na kufa, aweza mtu akastaafu lakini bado uhai uko pale pale. Malakul mauti ana ratiba yake, si hatuijui. Inawezekana mtu kaachiwa wakati ana uwezo wa kupata, atumie ovyo, abadili kanzu kila siku na vilemba kila siku. Akishastaafu anaanza kuwa sasa mzigo kwa jamii. Aidha anaomba, tunaona watu watembea humu na visanduku vya aluminium, mchango wa misikiti, kumbe hakuna msikiti wala kiwanja, anganganjaa tu kwa njia hiyo. Sasa ili sitokee, serikali kwa busara ikaona huyu akatwe shilingi 500, 600 ala kadri inavyoonekana, na wewe unayemtuma unatumia nguvu zake huyu, Uchangie, lazima umsaidie, na mimi government nitasaidia. Kuna watu wana vipato, pangine mwaka wa kesho kutwa ndio watastaafu. Kama angetaka kujua, ana sababu za kujua, jamani, pamoja na hayo mimi mwaka wa kesho kutwa hivi, kama mtakokotoa fedha ambazo tayari ni zangu, nimechangia na kwa maelekezo ya serikali nimechangiwa, ni zangu, halali yangu, hata nikifa leo watu watarithi. Pengine angeambiwa bana, tayari unazo milioni 40 au 50 au 60. Hizi kwa mujibu wa dini, kama unaweza kuzijua hata zaka utoe, ingawaje ziko huko hujapewa. Sasa kuna watu tayari hivi tunavyosema, pengine anazo milioni 70 ziko kule, 80 ziko kule, ila tu anangoja mwaka wa kesho kutwa au wa kesho ndio akabidhiwe. Sasa huyu si katika watu wasiojiweza, huyu tayari anaweza na utaratibu upo, na kama atasema kuna hili hili hili, watataka kujua tu mwajiri, kweli nyewe huyu mnataka kumpeleka hija au anataka kufanya kitu kingine? Ni kweli, basi chukueni hela zangu hizo mimi niandalie. Watazidirect kwenye taasisi ya hija uliochagua, zitakatwa, itawekwa kumbukumbu tu, mafao yako yalikuwa milioni 90, zile 17 tulizitoa. Sasa kuna watu aina hii wako wengi tu katika jamii zetu, wana uwezo, na hii isipotoshwe. Ziko fatwa sikia kwamba mtu haruhusiwi kukopa kwa hija. Naam, haruhusiwi ikiwa mkopaji wenyewe unakopa ili baada ya kurudi hija utafute vibarua vya kufyeka, vya kuchomboa koroshi kwa mzee na Nchambe ili upate mia mia ya kulipa. Naam, wewe sio. Lakini huyu wanaita almuqtaridhu suri, ni mkopaji kama anakopa vile, ni kama milionea anataka korosho, kazi kuta fungu moja kwenye meza pale, ana 10,000 lakini hana change bana, ni azime mpe 100 huyo. Amekopa lakini si mkopaji, ukweli ulivyo, anazo tayari pesa, ila mazingira tu ya kuzitumia si rafiki. Sasa mkopaji wa aina hii anakopeshwa kwa sababu hata akifumba jicho leo akifa, anayedai zitakokotolewa atapewa, bali zitakokotolewa zirithiwe. Sasa watu wa aina hii wajitambue kwamba uwezo wa kwenda hija tayari wanao, wafate taratibu, wawaambie hao wanaowahekea hela zao kwamba nitolee milioni 16 au 17 au 18 niende hija, na wala haambiwi mkopaji. Sasa huyu mpaka hivi sasa anajihesabu kwamba Allah amesema bwana, man istataa ilaihi, kwa hiyo yeye hayupo, lakini akifa leo wanatokea wanawe wanachukua hizi milioni 80 wanajifanyia matanuzi ya kidunia. Kwa hivyo tumetaka tujue kwamba hija inahitaji uwezo kweli, lakini wengi tunao uwezo, na uwezo namba moja ni ile dhamira yako wewe kujua kwamba na wajibu mbele yangu, mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, napaswa kuutekeleza. Kwa sababu kama haipo dhamira, hata kama utapata bilioni 1, bilioni 2 hivi sasa utaelekeza kwingine tu, utaona tu kwamba na mashamba matatu hapa ya korosho, ngoja na kule Tandahimba nitatafuta jingine. Yaani wewe pesa hazikosi matumizi. Una nyumba mbili tatu, kuna watu wengine wanapata hela za mchezo, wanaamua tu, bati lile kama ndoo ya kazi gani bwana, niweke msauzi mwekundu, ili kwa sababu hazina kazi nyingine. Aliniuliza mtu mmoja, mniwe radhi, mimi jamani, wa Makonde wakwe zangu, watu wa kusini wakwe zangu washaniolea mno, lakini mfano kwa kuwa umetokea huku, acha niuseme. Niliulizwa darasani pale Masjid Ismail, Sheikh bwana, kuna tatizo tena, swali lenyewe alisoma, kuna mamangu mmoja anatoka kusini, bahati mbaya sikumuuliza wapi kusini, Mtwara nini nini. Anauliza hivi, wao walikaa mahala wanauzauza maandazi, sijui tafu chapati, eneo wamekaa kina mama. Akapita mtu mmoja anasumbuliwa na mafua, amepapasa mfukoni kitambaa hivi hakukiona, lakini alikuwa na noti rangi nyekundu, nafikiri itakuwa 10,000, sio 2,000, nyekundu. Kisha akaidondosha akaenda zake. Sasa yule mama yeye akaenda kuangalia yule kadondosha nini, akaona ni noti ya shilingi 10,000, akaishikiza shikiza na vijiti, akatoa uteute ule, ikabaki safi, akaichukua. Kukawa kuna mvutano, ai, mwambie mwenyewe si halali yako, mbona kaitupa? Sasa akawa amempigia mwanawe anaishi Dar es Salaam, ngoja niulize, je, halali yangu si halali yangu? Nikaambia madam kaitupa kwa makusudi, sio imemdondoka, ni halali yako. Mahali pa ushahidi huu ulikuwa ni ule mwaka wa koroshi nyingi sana na neema ya bei. Huyu bwana alithubutu kutoa 10,000 mfukoni kutolea makamasi.
Lakini kama angekuwa ana maiti ndani au mgonjwa, nafikiri angeelekeza huko, kwa sababu ni matumizi yangekuwa muhimu. Kwa hivyo mara nyingi tunatumia ovyo kwa sababu huwa hatuna vipaumbele. Tunataka sisi Muislamu ajue kwamba hija ni kipaumbele kwake. Kwa kumalizia, ni ibada pekee ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man hajja, mtu yeyote atakayekusudia kwenda kufanya hija akahiji inavyotakiwa, falam yarfuth, hakufanya vitendo vichafu kule, walam yafsuq, wala hakufanya mambo ya kiuovu, rajaa, na kuna lafdhi nyingine, tamko jingine, kharaja, atatoka kule kurejea nyumbani, kayaumi waladathu ummi, kama siku aliyozaliwa na mamie. Mtoto akizaliwa anakuwa na dhambi kiasi gani? Huwa hana, yani anarudi akiwa yuko safi kabisa. Kwa maana hiyo, tunachohimiza sisi ibada hii, tunaamini wako ndugu zetu wengine hawana uwezo, wengine wanasuasua kwa sababu hapa kati ibada za hija zilikuwa zinasimamiwa ovyo. Ni kitu cha kawaida, pengine mtu anaweza kuwa na pesa zake, lakini ikawa airport ya Dar es Salaam ndio mwisho wa safari yake. Sasa tunachoweza kukisema ni kwamba kwanza kila mmoja wetu abebe dhima yake, ajue kwamba hija ni fardhi na wajibu juu yake. Lakini la pili, ajue ni ibada ina fadhila nyingi mno. Mwenyezi Mungu amemthibitishia Ibrahimu wakati anamwambia watangazie, akamwambia watakuja hapa liyashhadu, ili washuhudilie, wahudhurie ibada ambayo ina kitu gani? Manafia lahum, ina manufaa mengi kwao. Jamani, kuna nani atakayekuthibitishia manufaa zaidi ya Allah? Hakuna. Wewe utaona unatumia pesa, kama unatoa unatoa, lakini ukweli ulivyo yale manufaa yake ni mikubwa. Na kwa kweli kuna watu wengi mashuhuda wanathibitisha kwamba walitumia fedha kwa ajili ya kutimiza majukumu yao, lakini Allah amejalia baraka katika familia zao, baraka katika kazi zao, baraka katika biashara zao, katika vilimo vyao, zikawa kubwa zaidi kuliko ilivyokuwa. Kikubwa anachotaka Allah umtakasie nia, ni kwa ajili yake. La unataka tukubeba jina, hiyo ni kitu kingine. Unaweza kuwa Maka si hoja, hata Abu Jahali alikuwa Maka, hata Abu Lahabi, wote hao ni watu wa Maka, tena ndio kwao, lakini haikuwasaidia kitu kwa sababu hawakuwa ni kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi ningependa nisirefushe ili kusudi kama tulivyoahidi na kuahidi deni ni kwamba mrudi katika yenu, lakini kila Muislamu aweke katika mipango yake kwamba ana deni la kuhiji endapo uwezo hana. La, uwezo anao, kama uwezo hana Allah anajua. Ndio maana ile aya ya hija ilivyomalizia pale baada ya kutaja wajibu amesema man istataa ilaihi sabila, akasema wa man kafara, na atakayekufuru neema ya Mungu akajifanya hawezi, kumbe anaweza, akajifanya anacho hana, kumbe anacho. Wa man kafara, na yeyote atakayekufuru neema hii akajiunga na wale malofa wasioweza, kumbe anaweza. Fa inna Allaha ghaniyun, hakika Mwenyezi Mungu hana shida yoyote, ni ghani, mkwasi, sio kwako wewe tu, anil alamin, kwa walimwengu wote. Hana shida kwa malaika wala kwa majini wala kwa mawalii wala kwa hao mitume. Mungu hana shida. Sasa ujihurumie wewe mwenyewe, kama huwezi, Allahu ghafurur rahim. Ndugu zangu katika imani, mimi nimeona niseme hayo. Kikubwa ni kwamba kwa nini tumeanza mapema kukumbushana kule ambako Mwenyezi Mungu amechagua mwenyewe iwe ndio kunaitwa Makka na kuna Al-Kaaba, kule ambako Mwenyezi Mungu amechagua mwenyewe iwe ni mahali pa kuhamia mtume na kujenga dola ya Kiislamu, Madinatul Munawwara. Miji ile iko katika mamlaka, serikali za watu wengine. Wenye serikali kule wamepanga utaratibu mpya kabisa wa kujiandaa kwa ajili ya hija, utaratibu ambao ni kwa mara ya kwanza uko hivyo, sio kama tulivyozoea miaka yote ya nyuma. Sasa kama hawakujua Waislamu wanaweza kuwa na nia ya kwenda hija, lakini wakawa wamekosa fursa. Walichotaka wao maandalizi yawe ni mapema mno, kwa sababu mwaka huu hija tuliomaliza walipata msukosuko. Mtu kwa mfano anaahidi, mimi kama Tanzania nitaleta mahujaji 3,000 mathalan. Inatokea hatua za mwisho mwisho, anakuja mtu na mimi nataka kwenda, anakata tiketi ya ndege, Anaomba visa, anapewa. Yule kule ashajua mimi nina wageni kadhaa, watakula hiki, watalala hapa juani kule kwenye jua kali, kwenye mahema haya. Anakuta wamekuja watu pengine mara mbili ya wale. Hatua za utekelezaji, sio za maandalizi. Ikatokelea zogo wakati mwingine, kwa mfano Mina, Arafa, wewe unapewa hema ili ukae na watu wako 200, unakwenda waambia njoni jamani mahema haya, unarudi hivi unakuta Mnigeria ashaingia na watu wake. Na Mnigeria nguvu zake ukimwona anakuja, nyie mfano wa rais mnaojua wakwe zangu huku kusini, ndovu kuingia uraiani, hawana subile wale wala kujua hapa Maka wala Madina. Akishaingia kihausa tu lolo, mnakanyagwa nyinyi, mnaishi juani. Sasa ili sitokee, wameweka muda mrefu wa kumaliza kabla hata kwenda hija kwa miezi pengine minne mitatu mbele, hapa iwe kila kitu kinasoma ndio ndio ndio, na wanafunga madirisha yote ya visa, ya ruhusa ya kuingia kule kama haji yatakuwa hayapo, ili wawe na uhakika ni kweli hawa elfu kadhaa, naam, ndio hawa kweli. Sasa hayo ningeomba dakika 2-3 kwa ruhusa yenu, kama mtatoa hiyo ruhusa, atakuwa mwenzangu mwenye mamlaka hayo atawapeni zile tarehe zenyewe kama tulivyoletewa. Nashukuru sana kwa hayo, kwa niaba yenu kwa kweli tunashukuru Imam.